Wakamsulubisha wakisema yeye siye Kristo Mesaya. Pilato asilione kosa la kumhukumu, akatoa amri yake Yesu adhibiwe. Wote makutano na wakuu wote wa hekalu wakapiga kelele zao, Yesu asulubiwe. Eti anasema yeye ndiye mwana wa Mungu, wakasema anadhihaki Mungu wa Yakobo, wakamvuta mpaka Goligotha, wakamsulubisha wakisema yeye siye Kristo Mesaya. Akamatwa Yesu pamoja nao wahalifu mpaka kule fuvu la kichwa na kusulubiwa kama mtenda mabaya, pamoja na wezi, akijawa uchungu mwingi kali ya Elohi. Eti anasema yeye ndiye mwana wa Mungu, wakasema anadhihaki Mungu wa Yakobo, wakamvuta mpaka Goligotha, wakamsulubisha wakisema yeye siye Kristo Mesaya. Yesu mkombozi wa dunia akasulubiwa, akalala kaburini, mwana wake Mungu mpaka siku ya pili yeye kafufuka kwa kishindo na ushindi mwingi, katoka kwa wafu. Ikathibitika ya kwamba ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Baba Mungu wa Yakobo kuja kuokoa Wayahudi na mataifa wote. Kweli huyu ndiye Kristo Mesaya. Amefufuka Bwana Yesu, hayumo kaburini. Yu hai, yu hai, huyu Mesaya, yu mzima, yu mzima, hayuko kaburini. Kweli huyu ndiye Kristo Mesaya. Yeye kweli ndiye Bwana, mwana wa Mungu aliyetumwa na Baba Mungu wa Yakobo, yuko hai, ameshinda aibu yote ya msalaba. Kweli huyu ndiye Kristo Mesaya. Haleluya, haleluya, huyu ni Bwana, huyo huyo waliomkataa, yeye ni Mungu kweli. Sasa imethibitika ni mwana wa Mungu, ameshinda kaburi, sasa yu hai.